Watu ambao wamejitokeza kushika kura ni watu wachache sana, especially hapa Kisii na Kenya mzima. Ukiangalia ni watu wachache sana. Nataka niwahimize ndugu zangu vijana Gen Z, tafadhali, sauti yenu itasikizwa tu wakati wewe uko na kura. Sauti yako ya one term, two term itasikizwa tu wakati umeshika kura. Na warai nyote, tafadhali mjitokeze, mshike kura. Na tukifika wakati huo, wakati wa kura, nataka niwaombe ni kwamba tuta make decision ya kupeleka nchi yetu mbele. Hilo ndio nataka niulize. Tafadhali vijana wetu wote, wasichana na wavulana, mimi mwenyewe nimeamua kwamba mtu yoyote, mikutano nitakayokuwa nayo, na nimeamua kwamba nitakuwa na mikutano katika kila constituency, hata kama itanichukua nusu siku kuhakikisha mtu yoyote anaingia katika mkutano yangu ako na kura. Na kama huna kura, nitauliza wana IEBC wako na deski pale, wana register mtu yoyote ambaye ana kura ndio ingie katika mkutano yangu. Wakati mwingine unajua kwa kizungu inasema for a human being to give positive results, pain must be inflicted in them. Even for anybody, hata wewe ukitaka kwamba ukule chakula lazima upike, ni jasho. Haizi kuwa ni kwa meza tu. Kwa hivyo vijana, kando na kitu chochote, nataka niombe tafadhali, sisi kama jamii ya Omogusii Kisii County tunataka tuone kama tutarejesta karibu 1.5 million kutoka karibu 800,000 tulio nayo, na tuko na huo uwezo. Nyamira pia karibu 700,000. Kwa hivyo as a community tuko na kura ambazo tunatarajia kurejesta karibu milioni 2.2 million wakati tutafika katika uchaguzi. Na sisi nchi ndio tukubaliane kwamba na tutahakikisha kwamba watu wanapiga kura. Hii mambo ya watu kutudharau sisi, oh, Wakisii wanakuwa na kura ndogo, hapana. Round hii as long as mimi ni gavana wa Kisii na msemaji wa Omogusii, nitahakikisha wananchi vijana wameshika kura.